Inanifunza nachojali kutimiza mfike mbali, ila ndoto yangu.
Aisee, leo umewahi sana leo. Aisee,
Kuwahi kawaida yangu. Nimefika, mazingira niliyokuta sijafurahishwa nayo kabisa. Nimekuta wanafunzi wamekaa makundi makundi, hawaeleweki. Hivi hicho ndio kitu ambacho ulikuwa unafundisha kipindi sipo?
unajua Madam Silvia, kiuhalisia unakuwa unanikosea sana. Unajua unapokuwa unazungumza kwamba hiki ndio kitu ambacho nawafundisha, hali wewe mwenyewe unaelewa hali halisi ya darasa hili, unakuwa unakosea. Huko ni kunitusi.
Waswahili bwana. Da. Kwa hiyo mimi nakwambia jambo la msingi unasema na kutusi. Unajua hivi karibuni tunaenda kushuti. Tunaenda kushuti nini?
Wewe darasa unalijua, na bahati nzuri na wewe umerudi ili kidogo tusaidiane kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kulipeleka. Mimi nadhani katika hilo nakuwa sina la zaidi, kwa sababu na wewe umerudi utaona.
Sawa. Ila pia kuna mwanafunzi mgeni nimemuona. Na taarifa zake zipoje?
Yule anaitwa Haide. Ni mwanafunzi ambaye amekuja hivi karibuni, lakini anafanya vizuri sana kwenye performance na ana changamoto kidogo ambayo nahisi kwa sababu umerudi tunaweza tukakaa chini tukadiscuss na ikakaa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani ana shida, ila yuko vizuri sana kwenye performance.
Changamoto ulimuuliza labda ukajua?
Actually for me nimeongea naye kwa upande wangu na tumejaribu kuongeongea baadhi ya vitu, lakini naona kwa sababu wewe umekuja pia ni mwanamke kwenye upande wake, uta play part yako na itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa upande wangu mimi nimeongea naye kadri ninavyoweza na tumeweza kuona jinsi gani tunavyoweza kusaidiana, lakini wewe nadhani ukiongea naye italeta umuhimu zaidi, kwa sababu utajua changamoto
Sawa, basi nitaongea naye ili tujue kama tunaweza tukamsaidia.
na itakuwa imekaa vizuri. Lakini unajua tena hizi script zinasumbua pia kwenye uandikaji.
Imekuwaje lakini wanafunzi wanazielewa au?
Performance inaridhisha. Ukiangalia watu wana perform vizuri sana, yani wana perform vizuri sana. Hasa huyu mwanafunzi mpya. Script anaelewa vizuri, yani utafikiri kesho kufanya, lakini ndio mara ya kwanza nadhani, lakini yuko vizuri sana.
Umesema na changamoto lakini sasa inakuwaje kama umempa script alafu changamoto zake haziwezi kutatulika?
Kwa jinsi nilivyosoma changamoto zake ni rahisi kwa sababu yeye mwenyewe pia anapenda. Kwa hiyo ni rahisi kuzisolve, hazina ugumu wote na imani atafanya vizuri tu.
Sawa, nafikiri hilo limeisha. Uzuri tutaongea naye tujue, maana inawezekana umempa cast lakini hizo changamoto zake labda kama hazizuii. Sawa.
Mimi nadhani za kawaida, hatuwezi kuwa na complain sana hivyo.
Yule madam yuko pale.
Oya, sikia sasa mdogo wangu. Wewe choma ndani.
Yaani nianze mimi kwenda?
Bla zako nipo na kulinda.
Tangulia wewe.
Eh?
Tangulia wewe.
Irene. Natamani kujua kwa nini umeamua kwenda kinyume na mama yako.
Sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine, na ipo siku na imani nitafanikiwa na mama ataamini kuwa sanaa sio uhuni tena, bali ni kazi.
Nimefurahi sana.
Dogo, ina maana sisi tumuogope mwanamke yule?
Unajua yule madam alivyokuwa mnoko yule?
Mdogo wangu.
Ah, wewe.
Si wenyewe agaigai mdogo wangu unamwogopaje gashi?
Wewe, nenda wewe.
Eh?
Nenda wewe. Nenda wewe. Sisi tuna ndoto humo ndani. Ushaelewa vizuri. Alafu hizi ndoto tukitimuliwa hapa tunaenda wapi? Humu ukileta usela sisi tunatimuliwa mzee. Alafu tunaenda wapi dakika za mwisho?
Inaonyesha ni jinsi gani unaipenda sanaa. Ni kweli kabisa unavyosema. Unajua wazazi wengi hawaamini kwenye sanaa. Wasanii wengi wanahisi, yani wazazi wanahisi kama wasanii ni uhuni. Lakini hii ni kazi kama kazi nyingine, na ndio maana tuko darasani tunasoma. Aje. Vipi kuhusu babako?
Sema kwa leo tuizime.
Leo zima ngoma. Huyu sio Nasibu unajua. Huyu sio kama Nasibu. Huyu madamu mnoko. Kwa kama vipi sisi tujichenge?
Baridi. Sema one time moja ujue kama kweli. Ila oya mwanangu kama najiona hivi.
Unajiona vipi sasa?
Kwa bahati mbaya madamu, mimi sina baba. Na mama aliniambia hapo mwanzo baba alifariki. Na nadhani babangu angekuwa sasa hivi singepitia vikwazo vingi kama anavyonipitisha mama. Angenisupport katika sanaa yangu na imani.
Pole sana. Okay. Sasa mimi nitakachofanya ni kwenda kuongea na mama yako.
Asante.
Yaani mwanao sasa. Hapo ndo dunia nzima ishanijua, unajua? Nimepiga jumba, unajua jumba ile pap. Hivyo, alafu hapa pembeni kuna mtoto mzuri Irene, unajua? Yaani ile mwendo wa kibosi tu.
Irene gani sasa unamzungumzia?
Naamini nikimuelezea sanaa ilivyo na umuhimu wa sanaa atanielewa, si ndio? Basi nashukuru.
Acha umbea.
Basi unasema
Wenzetu tukapige moshi.
Baridi.
Kwanza subiri. Hey, sijakupa simu yangu.
No baby.
Ireland,
Hapana.
Hebu angalia vizuri.
I don't think kama nimeisahau pale. Itakuwa nimeisahau.
Oh, basi inabidi uwahi.
Mungu wangu. Okay, I think sitowasumbua sana.
Hapo aleta.
Sawa.
Irene, unajua rafiki yako mambo mengi sana. Sasa simu ni kitu cha kusahau kweli?
Kasahau tu.
Sema tuachane na Irene.
Yes.
Nadhani leo ni nafasi adhimu sana, kwani nilikuwa natamani sana nipate muda kama huo kuongea na wewe. Nipende tu kukupa maua yako.
Asante sana shemeji, ila sijajua unanipa hongera ya nini.
Nilijua tu utauliza hivyo shemeji, ila sio siri, toka umekuja hapa nimeshuhudia vitu vingi sana adimu kutoka kwako. Yaani kuna vingi ambavyo nimeviona kwako ambavyo hamna hapa mazoezini. Uko tofauti sana.
Shem, kama vipi?
Irene, hivyo unajua ni msichana mrembo sana. Yaani very beautiful. Yaani umewazidi wote hapa mazoezini. Uko perfect. Na kinachonivutia zaidi ni jinsi ulivyokuwa makini, una utulivu. Yaani hamna ambaye anakukuta wewe.
I think sijaweka sana eh?
Hamna, usijali bibi.
Good.
Yeah, sawa.
Are you good?
Hapana.
Sawa.
Umewahi sana.
Okay.
Okay.
Oh. Vipi, ushaiona bwana?
Ndio.
Ah.
Karibu.
Hey, mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wazazi nyumbani.
Sisi hatujambo, alhamdulillah, wote wazima.
Hai, karibu.
Asante. Mimi nimepata huyo Irene.
Irene yuko huko ndani anavaa. Halafu naomba nikuulize. Hivi huko tusheni kwenu kwa nini mnachelewa chelewa sana? Yaani mnachelewa sana kurudi nyumbani.
Hello, Mr. Handsome. How are you?
Fine.
Mbona umekaa peke yako leo? Pacha yako yuko wapi?
Anakaribia kufika. Ndio maana niko hapa namsubiri.
Ah.
Doreen. Mama, tunachelewa kwa sababu tuna masomo mengi. Hata na hivyo mwalimu amesema tutakuwa na ajira mbalimbali ili kuona tutapataje ajira.
Hapo kwenye ajira hapo. Yaani ni ndoto ya kila mzazi kuona mwanae anafikia malengo yake. Mimi nawatakia kila la heri wanangu. Mfikie tu ndoto zenu.
Oh. Hivi Patrick, kweli una hisia na mimi? Au unatamani turudiane lakini tufanye siri ili demu wako asijue?
Naomba nisikilize kitu Sabrina. Sio hisia tu, bali hata kumbukumbu zozote kuhusu wewe sina. Na nikupe pole tu kwa sababu kitu ambacho unakifikiria hakiwezi kuwa.
Asante mama.
Asante sana mama.
Yaani tumekuelewa na unajua usiwe tu na hofu, maana hizi ziara ndo zinatufanya tuwe bize bize, ndo maana.
Haya, sawa. Haya, mmenifanya nirudi ndani tena. Haya, karibu mwanangu.
Haya. Haya, sawa.
Nawatakia masomo mema eh.
Haya, asante mama.
Yaani ulikuwa unichome sasa. Pale kabisa ni mwenyewe unaanza kusita sita. Sijui ingekuwaje wewe.
Ziara.
Wewe utabaki kuwa wangu tu na wala sio wa mtu mwingine. Siko tayari kukupoteza. Mimi ndo Sabrina bwana.
Yaani mimi ni Mungu. Lakini umezidi ziara.
Wasanii we We Sanaa ni kazi kama
Wa. Wa. kazi zingine.
Najua wengi wenu mnaniogopa, wengi wenu mnaniona mimi ni mkali, lakini leo nataka tuongee kama mzazi wenu, sio mwalimu wenu tena ambaye mnamuogopa. Nilishawahi kuambia sanaa ni kazi kama
Kazi zingine.
Kama sanaa ni kazi, tunatakiwa tuiheshimu. Kama sanaa ni kazi kweli, tunatakiwa tuipende. Sanaa haiwezi kukupenda kama wewe hujaipenda. Nakuwa mkali kwenu kwa sababu nawapenda. Tabia ambazo mnazifanya kama mzazi zinaniumiza, na ndio maana nakuwa mkali. Siwi mkali kwenu kwa sababu nawachukia. Natamani mfike sehemu. Mmetoka huko nyumbani kwenu, eh? Wazazi wenu wamepigana wanapopigana ili nyinyi muingie kwenye sanaa. Nisha kujifikiria labda hizo pesa wao wamefanyaje mpaka wakazipata. Nahitaji kuanzia leo tunavyoongea, zile hofu mnazokuwa nazo kuniogopa zitoke kwenye vichwa vyenu. Mnichukulie kama mzazi wenu, na hilo mkae nalo hata mtakavyotoka kufika manyumbani. Wale mnaoniogopa mnichukulie kama mzazi wenu. Sambamba na hilo, siwezi kuvumilia upumbavu wowote mtakaoendelea kufanya. Yoyote yule atakayeenda kinyume na sheria za kundi, nitadili naye. Kwa nini nitadili naye? Kwa sababu nawapenda. Mnanielewa?
Ndio mwalimu.
Sitaki kuona tabia za ajabu ajabu. Sitaki, nilishatoa, sitaki mapenzi. Mapenzi yanaharibu sana. Sitaki mapenzi. Sitaki tabia mbaya, kauli mbaya kwa mwenzako. Sitaki. Wote sisi ni ndugu. Tukishakuwa hapa wote tunakuwa kitu kimoja. Sanaa sio mchezo kama mnavyoona. Kama kuna mtu mnahisi labda mnamuona huko labda yeye anacheza uhuni, ndiye mnayemkopi. Ule uhuni mnakuja kuishi hapa, mnakosea. Mfuateni huyo mtu ambaye mnamkopi kwenye maisha halisi, muangalie kama ni muhuni kweli kama nyinyi. Sisi ni kioo cha jamii. Msanii kama ni kioo cha jamii, afu unaleta tabia mbaya mbaya, unaleta tabia za kihuni, huna respect kwa mwenzako, unakuwaje kioo cha jamii? Kwa hayo niliyoyaongea, natumaini mmenielewa. Ambaye hajanielewa Mwende mkakae makundi makundi, tengeneze hot scene. Hot scene ambazo zitamshawishi madam. Kasoro wawili, White na Ndambo, tutakutana wengine tukafanye scene. Hakikisheni scene zinanishawishi. Asanteni. Hot scene, eh? Hot scene.
Ndiyo madam.
Kuna furaha, kuna huzuni, ulahai wa mapenzi na ukatuni, kuna zeshe sawahuni, kuna safari ni hatua, kufika ufanye dua, naweza fanya yako ila bado wakaugua, wana kompe, hawana vision, hawana sikate tamaa, hey.